Siku ya pili ya kikao cha kamati maalum ya bunge iliyopewa jukumu la kubaini hatma ya makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na kupendekeza sehemu zinazofaa kupigwa msasa kwenye sheria za uchaguzi. Wawakilishi wa Jubilee na CORD wakiendelea kulumbana kuhusu masuala tata ikiwemo mfumo wa kuwateua makamishna watakaochukua nafasi za Ahmed Issack Hassan na wenzake wanane waliokubali kuondoka kwa hiari iwapo masharti yao yatatimizwa. Aidha, kamati hii inayoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo bado inazozana kuhusu swala la usajili wa wapiga kura. CORD inasisitiza sajili ya sasa ya wapiga kura iliyo na wapiga kura milioni 14.3 ina dosari chungu nzima na haiwezi kuaminika kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hivyo basi, wanasisitiza usajili mpya wa wapiga kura ufanyike, msimamo ambao Jubilee imepinga, huku ikipendekeza sajili ya sasa ipigwe darubini na ikarabatiwe iwapo kuna tatizo. Tatizo lao kuu likiwa ni muda na gharama ya kuwasajili wapiga kura upya, masala ambayo kinara wa CORD Raila Odinga anasema ni vijisababu tu.
When we were going for an election again in 2012, we did a complete new register and registered 14 million people in 30 days. 30 days was sufficient to register 14 million people. Why can't we register 22 million people in 2 months or 3 months? It is doable. So what is being given out here that there's no time are excuses.
Aidha, kamati ya Kiraitu na Orengo bado inazozana kuhusu utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC. CORD inapigia debe vyama vya kisiasa vipendekeze makamishna nusu bin nusu iwapo tume hiyo itakuwa na makamishna watano, huku mwenyekiti akipendekezwa na makundi ya kijamii. Na iwapo tume hiyo itakuwa na makamishna 7, CORD inataka ipewe nafasi 3 za makamishna sawa na Jubilee, huku mwenyekiti akiteuliwa na makundi ya kijamii. Jubilee kwa upande wake inapinga uteuzi wa makamishna kupitia vyama vya kisiasa na badala yake inapendekeza jopo maalum lipewe jukumu la kuteua makamishna 9. Jopo hilo kulingana na Jubilee liwahusisha wawakilishi kutoka tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa bunge, tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma na makundi ya kidini. Kikao kinaendelea huku mwafaka ukitarajiwa kabla ya muda wa kamati hiyo kukatika siku ya Ijumaa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.